Huko waliko. Asiyependa haki ni nani? CCM ndo hawapendi haki. Sasa kabla sijawapa ujumbe wao, maana nataka nianze na ujumbe wao kabla ya kuzungumza yale ambayo CUF itawafanyia Watanzania. Mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza miaka 55 iliyopita. Nimeulaula kidogo eh? Kwa hiyo hapa kuna mama zangu, kuna baba zangu, kuna wadogo zangu, kuna dada zangu, kuna watoto na wajukuu kidogo kidogo. Kama yule pale lazima ni mjukuu. Haiwezekani nikakosa mjukuu hapa, si ndio? Lazima nipate mjukuu kidogo. Sasa ndugu zangu, kwanza niwashukuru jambo moja. Katika mikutano yote ambayo tumeanza kuzunguka Tanzania, ni Mahembe pekee ndio iliyovunja rekodi. Asanteni sana. Kwa kweli hii inaniambia kwamba nisitie shaka Kigoma, kura zote nimeshazipata. Uongo kweli? Kwamba Kigoma huku ndio kwenyewe, leka tutigite. Basi saa 3 hiyo na mimi nikishakuwa hewani na hapa na kuwa hapa siku ya kuhapa nitafanya mambo mengi. Lakini ndugu zangu, chama cha CUF ni chama cha haki na kinaamini katika haki. Na sasa kwa sababu tunaamini katika haki, anayeivunja haki lazima tumpe ujumbe wake. Sasa hivi mimi kabla sijazungumza na mambo mengine hapa ambayo CUF inataka kuyafanya, nataka nitume salamu kwenye Chama cha Mapinduzi. Nataka nitume salamu Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wasilewe madaraka wakafikiri kwamba wako wao tu katika Watanzania wote milioni 65 sasa hivi, wakajisahau wakafikiri wako wao tu na kwamba wanaweza kila jambo. Natuma salamu hawa tulioko hapa leo, pelekeni hizo salamu, na watakaonisikia ujumbe huu ni wa Tanzania nzima, ila nautolea Mahembe Kigoma. Wasijisahau CCM, huo ndio ujumbe wangu. Amani iliyopo Tanzania ni tunda la haki. Ni haki ikitendeka ndiyo amani wanayosema na wenyewe wanaitengeneza itapatikana. Bila haki hakuna amani. Niwaambie CCM tena kwa kuwaonya, waache huo mtindo mara moja, kwa sababu tunao uwezo wa kuwajibu. Sio kwamba hatuna huo uwezo, ila sisi tunapenda haki. Hatushindwi kuwajibu CCM kwa matendo yao haya wanayofanya. Tunao huo uwezo. Hebu nyosheni mikono ambao mnao uwezo, waone CCM uwezo wa kuwajibu CCM hayo wanayoyatenda, kwa sababu wanajidai kwamba wengine hawawezi. Nawapa ujumbe kwamba uwezo wa kuwajibu tunao. Wasijisahau, wasituone Watanzania wapumbavu kiasi hicho. Hatuko hapa kufanya mchezo. Kama ni haki, iko haki kwa vyama vyote. Sheria ya uchaguzi inatoa haki kwa watu wote. Katiba yetu inatoa haki kwa watu wote. Nawaona CCM wanalewa madaraka kwa kukaa muda mrefu kwenye madaraka. Na waonya huko waliko, wasisahau hicho kitu, wasifikiri kwamba Sio ya wajinga, tunapenda amani na ndio maana tunataka huu utulivu uendelee, na sisi hatutakuwa watu wa kwanza. Tumepita Maswa, wamefanya mambo ya ajabu ajabu haya haya. Tumepita sehemu mbalimbali, wanafanya fanya fujo fujo, lakini mambo haya nyinyi ni mashahidi. CCM hawaanzi leo kuchezea amani. CCM wanatangazaga vita kila wakati. Nitawapa mifano michache. Kwanza, jina lao tu lenyewe ni Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi maana yake nini? Si vita ile? Zanzibar kule kuna serikali ya mapinduzi, si vita ile? Leo sisi tunafanya mambo yetu kwa utulivu hapa, CCM wanatuona sisi wajinga. Mimi nasema Gombo Samandito, mkinipa urais, ujinga huo utakuwa ni historia. Niwaambie mifano michache ambayo CCM wameanza kuisema kwa lengo la kuvunja amani ya nchi hii. Maneno hayo wameyasema kwa midomo yao, hata ukienda kwenye mitandao wamesema. Alishawahi kutokea kijana mmoja wa UVCCM Kagera kule, akawaambia polisi kwamba kuna watu hapa wanajifanyafanya wajanja, ninyi polisi tukiwapoteza msiwatafute hawa. Alikuwa na maana gani? Anafikiri sisi ni wapumbavu kiasi hicho? CCM huko mliko, hili ni tangazo langu na waonya huko mliko, hizo kauli zenu haziwezi kuvumilika siku zote. Hili nalisema kwa uchungu na kwa hasira kubwa. Hamwezi kutuambia kwamba mkipoteza watu polisi wasishughulike. Ninyi polisi ndio mnawatumia vibaya. Mwishowe polisi tunaanza kuwaona na ninyi CCM ni kitu kimoja. Wakipotea hawa msiwatafute. Mwingine akaibuka kwenye mitandao kule akasema, mnafikiri nyinyi madiwani na wabunge mmeshinda ninyi? Bila sisi hapa kazi tuliyoifanya kule kubwa mngeshinda ninyi? CCM wanatamba kwa kutenda uovu. CCM wanatamba kwa kupoteza watu. CCM wanatuona sisi mabwege kiasi hicho. Huo uvumilivu una mwisho wake. Natuma salamu kwa CCM, viongozi wa kitaifa wa CCM waelewe, vyombo vya dola vielewe, na waomba vyombo vya dola msikubali kutumika vibaya na CCM. Uwezo wa vyombo vya dola kutuliza ghasia hapa watu wakiamua haupo. Mko hivi na utulivu huko hapa kwa sababu watu sisi ni wastaarabu, tunapenda amani. Lakini CCM kama kauli zao ndo hizo, mimi nawaonya Gombo Samandito, nawaonya wasifikiri Watanzania ni wapumbavu kiasi hicho. Hatuwezi kukubali ujinga wa namna hiyo uendelee. Hatuwezi kukubali hicho kitendo kiendelee Tanzania. Tanzania ni nchi yetu sote na nchi ambayo ni ya amani, na amani hiyo chama chochote kinachokuwa madarakani lazima kiitunze hiyo amani. Si swala la maombi, ni swala la lazima. CCM tunawaambia waache hivyo vitendo kuanzia leo, tusivione tena. Tukiviona tena watakuwa wao ndo wametangaza hali ya hatari, na sisi sio kwamba tunashindwa kuwajibu, tunao uwezo wa kuwajibu CCM. Waelewe hilo jambo, wasifikiri sisi ni wayaye kiasi hicho. Tunao uwezo wa kuwajibu CCM. Hili siliseme hapa tu, nalisema Tanzania nzima kwamba CCM huko waliko waone kwamba haki za watu sio kitu cha kuchezea chezea. Hawawezi kutamba kupoteza watu, hawawezi kutamba kusema kwamba bila wao watu hawawezi kuchaguliwa. Hawawezi kutamba na magoli ya mikono kwamba inategemea anayetangaza kawekwa na nani, kwa sababu wao wanaweka viongozi wote ndio tunawaacha hivi hivi. Sisi tunajua wazi kabisa kama chama cha upinzani kwamba hata katiba iliyopo haifai. Tunajua wazi hata tume ya uchaguzi inaitwa tume huru, lakini kiuhalisia sio tume huru, inaendeshwa na CCM. Lakini sisi kwa ustaarabu wetu kama wanakafu na Watanzania wengine wote tumeamua kutulia, twende kwenye uchaguzi, tukatumia haki yetu ya kikatiba, tuchague watu wanaostahili. Lakini CCM hao hao hawataki tarehe 29 tutumie haki yetu ya kikatiba kuchagua watu.
Na hicho kitendo cha wao kutotaka sisi tutumie haki yetu ya kikatiba wamekionyesha hapa, wamekionyesha Buhigwe, wamekionyesha Maswa na sehemu mbalimbali zingine Tanzania kwa kuingilia mikutano ya CUF. Tunaambia CUF ni ngangali, hatuwezi kuendelea kuvumilia huo upuuzi. Waelewe namna hiyo. Hatuko hapa kuchezewa, tuko hapa kila mmoja aliye na nafasi atende haki. Hataki kutenda haki, tutawakubali, kwa sababu nyoka ukimwangalia kwa hali ya kawaida hana miguu. Ukimtizama sana nyoka ukamgeuza geuza, utaona miguu yake. Sasa CCM wanatafuta miguu ya nyoka, muwaambie huko waliko na wanisikie. Tumejipanga kutoa afya bure, huduma za afya bure kwa wananchi wote, hakuna kulipa hata senti moja popote utakapokwenda. CCM inafanya biashara hospitalini. Ukifika hospitalini utakuta kila kitu kimepangiwa bei pale. Wewe umelipa kodi, unafika kule unaanza kuambiwa ulipie, ufanye nini, matibabu hakuna. Mpaka kina mama wanakufa wanajifungua, wanakufa wanajifungua. Yuko mama mmoja alikufa Tanga, mume wake amepeleka 70,000, wakaipokea wakasema mpaka amalizie na laki nyingine ndio mama aanze kuruhusiwa kujifungua. Baba wote akakosa hela, yule mama akafa na mtoto wake. Sasa hayo mambo hatuwezi kuyavumilia siku zote. CUF inasema tutatoa hiyo afya bure bila malipo popote pale, na kama hapa hakuna hospitali, Gombo Samandito akiapishwa, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, niambieni siku hiyo hiyo mimi nikimaliza kuapishwa nitatoa amri kwa mkurugenzi, ataanza kujenga hospitali hapa siku hiyo hiyo. Hakuna mambo ya kuchelewa kwa sababu pesa zipo. Hatuna matatizo ya pesa Tanzania. Tanzania tuna tatizo la wizi, rushwa na ufisadi, ambayo ndio itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi itikadi yake ni rushwa, itikadi yake ni ufisadi, itikadi yake ni uonevu, itikadi yake ni kuvunja amani ya nchi hii. Sasa wamezoea hayo mambo, hatuyataki. Jambo la pili ambalo nataka niwaambie, nimeona kuna watoto wengi hapa na mpaka tumeonyeshwa mchezo wa wanafunzi hapa. Shule zitakuwa zinasomwa na watoto kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bure bila malipo yoyote. Sisi ni matajiri. Hakuna mtu atakayeambiwa nenda kajenge darasa, tunataka mchango wa dawati, tunataka sijui kitu gani kinachohusiana na shule. Hiyo biashara inaisha tarehe 29 mkimchagua Gombo kuwa rais wa Tanzania. Hiyo kitu inaisha. Michango michango alimaliza Magufuli akasema isiwepo. Mungu kamchukua, wamerudia yale yale, wamerudia yale yale, michango si vitu gani, uonevu. Hao watu hawafai hawa. Inabidi sasa muamue. Swala lingine ambalo CUF imejipanga nalo, watumishi wa umma ndio waliopewa dhamana ya haki za Watanzania. Kama ni haki ya usalama wa Tanzania, vyombo vya dola vimepewa hiyo kazi na katiba ya nchi hii. Vyombo vya dola vikiwemo polisi, majeshi, magereza na vyombo vyote vya dola unavyovijua wewe, vina kazi moja ya kuhakikisha raia wa Tanzania wako salama. Sasa niwaombe tu vyombo vya dola msitumike vibaya na CCM. Vyombo vya dola msitumike vibaya na CCM. Ninyi ni wa wote. Hakikisheni kila Mtanzania yuko salama. Mkilalia upande mmoja, madhara yakitokea hakuna atakayebaki salama. Hata ninyi wenyewe mna watoto, mna wazazi wenu huko waliko, mna wapi. Nikilindima jambo hapa, wewe kama ni askari huko Kigoma na wewe nyumbani kwenu ni Mwanza, shughuli itakayofanyika Mwanza hutakuwepo wewe, watafanyiziwa hao. Kwa hiyo vyombo vya dola ni viombe vizingatie haki za Watanzania. Vyombo vya dola ni mali ya Watanzania wote, lazima vitende haki pale pale. Hatutaki kuvuruga amani, hatujaanza kuwajibu na sisi hatutakuwa wa kwanza kuwajibu. Wache mara moja.
Asante
Haki. Jamani, tunawashukuru sana.
Asante sana.
Jamani, kama kuna mtu kaokota kiatu hiki cha mjukuu wetu, kiatu kama kaokota basi tuna.